Naitwa Janet Kasobi, diwani viti maalum hapa Katunguru. Kwa kweli, kwa niaba ya wana Katunguru, mimi namshukuru Mungu kwa hii kamati ya ALAT ambayo imekuja kututembelea na imekuja kuangalia miradi yetu, na tunashukuru kwamba kulingana na walivyotembelea mradi wakauona kuna mambo ambayo hata sisi tumeweza kubadilishana, wametushauri. Kuna vitu ambavyo kama mradi ambao tulikuwa tunajua si wa watu wa Sengerema kutekeleza kwa namna ile ya fedha zilizotolewa, lakini ALAT imetushauri kwamba siku nyingine tunapopata fedha hizi milioni 20 za kila darasa, basi tutumie hata na nguvu za wananchi kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi yetu na kuijenga. Na pia tunamshukuru mama kwa maana kupitia mama hakika unaona shule zetu zinapendeza, miradi ni mizuri, madarasa ni mazuri ya kiwango ambayo kwa kweli tunaamini kwamba mama ameupiga mwingi, na tunazidi kumuomba kama alivyoendelea kusema kwamba anatuangalia hata kwenye swala la shule za msingi. Pia mama tunamuomba aendelee tu kutuletea hiyo miradi ya shule, maana tulikuwa kwa kweli na upungufu wa madarasa, lakini sasa hivi kwa kweli watoto wetu wanasoma, hakuna wasiwasi, masomo yanaendelea. Kwa hiyo na sisi kama viongozi kwa kweli tunaona kwamba tunaendelea vizuri na shule zetu.
Mimi kwa majina anaitwa Joshua Bituro Manumbu, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, lakini ni mjumbe wa kamati tendaji ya ALAT mkoa wa Mwanza. Leo tuna ziara kama ilivyo kawaida ya ALAT mkoa wa Mwanza. Kwa awamu hii tunaifanyia wilayani Sengerema hapa tulipo. Lakini asubuhi tumeanza kukagua miradi. Tumeanzia Nyamatongo Sekondari ambapo tumeona ujenzi wa bweni. Kimsingi bweni lile ni nzuri kidogo, lakini tumebaini changamoto nyingi kwenye bweni lile. Eneo la kwanza tumebaini ile finishing haikuwa nzuri ya lipu ndani, lakini pia madirisha yalivyojengwa sasa hayatoi dharura kama endapo itatokea ajali yoyote, kwa maana zile nondo ziko sealed, lakini hata aluminium madirisha yenyewe ya slide. Kwa hiyo tumetoa ushauri warekebishe sasa mfumo wa sasa kwenye mabweni yale, hata nondo ziweze kufunguka kama madirisha ya kawaida, ili ikitokea chochote watoto wale waweze kujiokoa. Lakini tumeona vyoo viko vizuri, tumeenda tumeona ujenzi wa madarasa chenji ya Mama Suluhu Samia Hassan yanaendelea vizuri. Kwa hiyo hilo ni eneo moja tulioliona. Lakini eneo lingine tulilolibaini hapa ni ushirikishwaji wa jamii kwenye miradi hii. Tunapaswa tuishirikishe jamii pamoja na mama kutuletea hizo milioni 20 kwa kila darasa. Tuishirikishe jamii ili iweze kutambua kwamba hii miradi ni ya kwao. Shughuli ndogo ndogo za kujitolea kuchimba misingi, kuleta maji ya kumwagilia, kufanya nini, hayapaswi kuweka fedha wakati rasilimali watu tunayo. Kwa hiyo hapo nimeona nafasi yetu ya kisiasa haikutumika kwenye eneo hili la miradi Sengerema vizuri. Yaani kwa maana ya ushawishi ili wananchi waweze kushiriki kwenye miradi. Haya ndiyo niliyoyaona na ushauri ambao tumeutoa.
Lakini mimi nditaka kuuliza kitu kimoja ambacho nimekiona humu ndani sijakielewa vizuri. Nimeingia humu ndani, wakati tunaingia hapa nikaona mlango mzuri huu wa mbao, lakini huko ndani kuna milango mingine ni tofauti na hii mbao. Sasa sijafahamu kwenye BOQ, labda BOQ ilieleza hivyo. Nilikuwa ninaomba ufafanuzi juu ya hilo.
Kwa maelekezo, jengo la dharura, kwa sababu hili ni jengo ambalo litakuwa linapokea dharura muda wote, milango ya nje yote ni mbao ngumu, milango ya ndani wanasema tuweke flashing doors, hizi nyepesi, hata ukikimbia na mgonjwa unapush unaingia. Kwa hiyo ni mbao ambazo zipo kwa sababu maalum. Kwa hiyo ndio sababu ya hiyo milango. Kwenye swala kwamba imeachia, tuko bado kwenye ukamilishaji. Kwa hiyo fundi anaendelea na ukamilishaji wa kuziba zile kuweka papi, kwa sababu kama unavyoona milango bado mingine haina papi. Kwa hiyo fundi anaendelea kuweka papi na tuko kwenye ukamilishaji huo wa milango na vitu vingine. Lakini kwamba lini kazi zitaanza, kwa sasa Uhitaji uliobaki kwenye jengo hili ili kuanza huduma ni AC ambazo ni bei ghali sana kwa mujibu wa maelekezo, wanasema ni cassette AC ambazo zina bei, ndio huko tulipokwama. Lakini tukisema kwamba tunaanza huduma, tunashukuru serikali ya Mama Samia tumeshaanza kupokea baadhi ya vifaa vya jengo la dharura. Kwa hiyo hospitali tumeshapokea baadhi ya vifaa, kwa hiyo wanaendelea kuleta huduma za dharura zile ambazo hazitahitaji AC zitaendelea. Lakini pia mfumo wa gesi ya oxygen, serikali yetu tukufu imelibeba hilo. Kwa hiyo haipo kwenye hii gharama ambayo tunasema kwamba itaongezeka. Kwa hiyo mfumo wa oxygen tayari mainjinia wameshakuja kupita wa wizara, na ni muda wowote tunakuja kufungiwa mfumo wa oxygen. Kwa hiyo jengo kuanza, tunasubiri baadhi ya vifaa vikamilike tuanze kazi. Na naamini wananchi wa Sengerema watafaidika na hatutakuwa tena na kupeleka wagonjwa kuwavusha nje, kwa sababu tayari pia serikali imetuletea madaktari kwenye hospitali hii, imeleta madaktari 6 ambao pia kwetu ni kitu ambacho hakikuwepo. Lakini tuna daktari bingwa ambaye alikuwa amekwenda kusoma mwezi wa kwanza nadhani, bingwa wa upasuaji anarudi. Kwa hiyo bado Sengerema tunasema huduma za afya zitazidi kuboreka zaidi na wananchi watapata faida ya serikali yetu. Asante.
Asante sana. Asante kwa maelezo mazuri DMO. Mradi umekamilika kwa viwango na hatua zilizobaki marekebisho madogo madogo, tunaomba halmashauri iendelee kusimamia ili yaweze kukamilika katika ukamilifu ambao wananchi na serikali inautazamia. Lakini so far kazi iliyofanyika ni nzuri. Tunampongeza DMO na mganga mfawizi ambao ndo walikuwa tuseme ndo tunawahitaji wale wasimamizi wakuu wa mradi huu. Tunawapongeza kwa kazi kubwa pamoja na timu. Tumeona manesi na madaktari wapo hapa, najua walikuwa ni wajumbe wa kamati hizi. Tunawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Serikali kwa kweli inajitahidi sana. Tunaona hata DM wetu hapa amesema kwamba tayari wameshaanza kupokea vifaa kwa ajili ya huduma kwenye jengo hili. Kwa tuendelee huo na moyo huo wa kujitoa nguvu kazi, lakini pia kujitoa muda wetu kwa ajili ya kusimamia miradi inayoletwa na serikali. Lengo ni kuhakikisha kwamba miradi inakamilika katika ubora na inatoa huduma bora kwa wananchi kama ambavyo serikali imekusudia. Baada ya kusema hayo, mradi tunaukabidhi uendelee kubaki chini ya halmashauri kama ilivyo, waendelee kuusimamia mahali ambapo kuna mapungufu waweze kutop up ili huduma zianze kutolewa katika jengo hili. Baada ya kusema sisi tunaondoka, tunawatakia heri nyingi.